Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Drama TV, mimi ni Tagi Kevo, this is Mr. Content, this is super presenter. Kwenye the headlines bana, leo on to the next one, tupo na mdada ambaye anamuita Recho. Bana, hapo yesterday ambayo ilikuwa tarehe 20 hii hapa Oktoba, mwanadada aliweza kwenda kuachia bonge la video ambazo bana ni video ambazo zimekuwa zikimpatia viewers wengi sana. Bila hivyo ni video ambazo bana wabembe wakiwa wakicomment mengi sana na kusema kwamba mwanadada ni muasi wa Bembe na kusema kwamba huenda ni laana ambayo anamuendesha hivyo, lakini bwana kweli mwanadada ambaye anamuita Recho ni mwanadada ambaye ni mwanamadhui wa mitandaoni, mwanadada ambaye anajipambania kwenye viewers, anajipambania kwenye followers. Hata platform zake ni platform ambazo zimekuwa kwa kiasi kikubwa sana toka anze post video zake hizo hapo, watu wengi wakiwa wakisema kwamba ni video za utupu ama ni video ambazo hazina maadili mazuri kama jinsi unaweza kuziona hapo. Ni moja kati ya video ambazo sio mara ya kwanza mimi na wewe tukizitazama kwenye mtandao wa Instagram, TikTok pamoja na Facebook, lakini ya jana bana ni moja kati ya video ambazo bana zimekomentiwa sana na wabembe na kuweza kusema kwamba huyu kwa sasa hivi hawezekani ama ni mtu ambaye tuseme ameshatupiliwa, na baadhi ya comment nyingi sana wengine wanamuuliza kwamba je, ana wazazi ama ana kaka? Lakini ukweli bwana, mwanadada ni mtu ambaye ameshatoa aibu, yani ule msipa wa aibu ameshaukata kwenye maisha yake. Kwa hivyo ana uhuru wa kufanya chochote kile ambacho anaweza kujisikia yeye, na kwa sasa hivi amejiweza kujipangia mikakati na kuweza kusema kwamba kwa sasa hivi aachwe na maisha yake. Hii hapa ni kiambatanisho cha video ambao bana anacheza kitandani, kajifunza kuona hapo bana kitu ambacho watu wengi wameweza kukiona kama vile ni cha kitofauti. Yani hapa kwa sasa hivi hapa ni kali, maana alikuja na cha kwanza na akaweza kuongea na wabembe na kuambia kwamba oh, sijui ameshapewa laana, lakini bana kila mtu afuatilie maisha yake na kuwatukana wabembe kwamba bana wamwache na wasimfuatilie, kila mtu na maisha yake, kwa hiyo wamwache. Lakini kwa sasa hivi bana, moja kati ya kitu ambacho bana kimeleta gumzo kikubwa sana kuonesha kwamba mwanadada Recho Vera hii hali hataweza kuiacha, na ameshatumia baadhi hata washauri na wameshaweza kumshauri, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo havimuingii kabisa akilini kusema kwamba aache kuposti video zake, na anaweza akakuapia kabisa na kukwambia kwamba bana mimi sitaweza kufanya tena hivyo, lakini bana kitu ambacho kinajidelay kinajirepeat mara kwa mara. Kwa hiyo bana ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukaviangalia mwenyewe unasema kwamba imagine angekuwa ni ndugu yako, dadako, pia hata rafiki yako wa karibu anakufanyia vitu kama hivyo, lazima uweze ukamwelewa. Anaweza ukamwona labda ni malaya, huenda huko muda si mrefu atakwenda kufukuzwa. Je, hatujui wabembe wana tathmini gani mpaka sasa hivi kwa mwanadada huyo ambaye anamuita Recho Vera, na hatuelewi kwanza mpaka sasa hivi hapa kitu ambacho kinafuata ama decision ya wazazi wake ama ndugu zake, hatuelewi ni hipi mpaka sasa hivi, maana dada mpaka sasa hivi bado anaendelea na tabia zake hizo hapo za kuposti video ambazo hazina maadili, akionyesha nguo za ndani zikiwemo pia na sidiria na mambo mengine akiwa kwenye chumba chake, afu ni cha siri kabisa. Ni kitu ambacho kinaleta gumzo sana na kuonesha kwamba dada zetu wamesha badilika sana baada ya kwenda huko. Na report two comment ambazo zimeweza kupostiwa sana huko mtandao Instagram, ambako bana mashabiki waliweza kuruka na comment na kuweza kusema kwamba huyo hapa ni Davumilia ambaye aliweza kusema kwamba Mungu akutangulie kwenye maisha yako, maana nadhani huyo sio wewe bali ni pepo chafu ambayo imo ndani yako bila wewe kujua, ila ipo siku wokovu utakuja kwako. Bana huyo hapa ni Davumilia ambaye alidondosha comment lake huko Instagram na kuweza kusema kiupande wake yeye tathmini. Na pia kuna comment nyingine ambayo Recho Vera mwenyewe alivyojibu sasa demu huyo na akasema kwamba tulia, peleka makasiriko kwenye familia yako, au sio? Na hapo ni kuonesha kwamba udada tayari ameshashindikana. Ina maana alishauriwa kitu kama vile ushauri na kuambia kwamba ataokoka, huenda wokovu utamjia, lakini aliweza kumjibu kwamba tulia, peleka makasiriko kwenye familia yako, au sio bana? Kuonesha kwamba mwanadada huyo hapa sio tena msikivu wa ushauri ambao anaweza kupewa leo ama kesho na kuweza kuacha hali yake. Na pia kuna jamaa mwingine ambaye aliweza kucomment na kusema kwamba hizo sasa ni level za wakina Rihanna, call ya Rihanna wa Kibembe, au sio? Yaani huyo hapa anamuita Rihanna wa Kibembe, na kweli ukiangalia pigo zake pia kuhusiana na video zake hizo ambazo anakwenda kuposti ni video ambazo kabisa ukiangalia ni za mambele, yani tunasema huko USA kabisa, New York nini, wakina Rihanna, Nicki Minaj ndo ambao wanaweza kufanya vitu kama hivyo, lakini mwanadada ameweza kujitoa mwanga, ila mwanadada ameweza kujiingiza kwenye sanaa kuposti video za utupu ama video ambazo zisizo na maadili, au sio? Bana, kuna bwana mwingine hapa ambaye ameweza kunishangaza sana comment yake, anaitwa Baganda BZ, na ameweza kusema kwamba alafu utasikia eti watoto wetu wa Kibembe mahali ni milioni 30, au sio? Ina maana hapo kwa Recho Vera milioni 30 kwake ameona kama vile ailambi, ina maana hapo haiwezi Haiwezi ikaenda kabisa, haiwezi ikaingia kabisa. Na kuna mwana mwingine ambaye ameweza kucomment ambaye anamuita Wilson bin Wilonja, ameweza kusema kwamba tutolee upumbavu wako pale, eti umeshakuwa star, acha dunia ikufunze sasa. Abana, huyo hapa ni moja kati ya watu ambao wameweza kumshauri tena na wameweza kumkashifu na kumwambia kwamba inawezekana huenda Recho Vera ameshaanza kujiona ni star, ana brand ndio wanasema siku hizi, au sio? Lakini amemwambia kwamba acha dunia itakufunza. Alafu kuna wengine ambao pia wameweza kumpongeza, maana unajua sio wote ambao watakuchukia, sio wote ambao watakupenda. Kuna mwingine amemwambia kwamba anaitwa Lomas Almas, amemwambia kwamba tuachieni Recho wetu atupe mambo, au sio? Ni moja kati ya vitu ambavyo vinahuzunisha sana kwa Wabembe, hata wazazi wake, hata ndugu zake, mabraza zake, hata marafiki zake. Inawezekana kuna baadhi ya watu wengine wanaweza kusikia taibu wanaye pamoja nini. Na hapa tena mwingine amesema kwamba anaitwa John Thomas, anasema kwamba aanze kucheza uchi tu. Sasa nini tena anachoficha? Onesha kila kitu mataifa wakuone. Kumaanisha kwamba mwanadada hakuna alichobakiza, maana ameshaonesha kila kitu, kuanza nguo za ndani, sidiria mpaka nguo za chini, ameshaonesha kila kitu. Basi ni kitu ambacho akiweke tu public, kwa kuwa asijifiche fiche, afikie time mpaka acheze zile video za ngono, au sio bana? Ni moja kati ya video ambazo nafikiri unaziona mpaka sasa hivi hapa, na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili Recho Vera atupostia video kama hizi hapa, na zimekuwa ni mara nyingi sana zinampeleka viral, anapata like wengi, anapata viewers wengi. Lakini bana, kitu ambacho ushauri ni kwamba bana, dunia itamfunza, au sio bana? Asifunzwa na wazazi, all days wanasema kwamba atafunzwa na dunia bana. Okay bana, hayo hapo ndo ambayo tufanya tuwe kwenye hizo headlines leo kwa siku ya leo bana. Tukutane for the next time for the next content. Mimi ni Tage Kevo TZ Mr Content, au sio? Tukutane for the next time. Ciao.